Kata ya Mahina wamempokea mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Leonard Kihaye maarufu Manguzo kama mfalme, wakimtandikia kanga, majani ya miti, vigeregere, hoi na nderemo, ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya kata ya 8 kwa siku ya leo kwa ajili ya kukabidhi mifuko 40 ya saruji aliyoitoa kama sehemu ya utekelezaji wa ahadi yake aliyoitoa mwaka jana.
Rasmi, inawezekana ni kwa sababu mwenyekiti wa kata ni mama, au sio? Lakini na mwenezi ni mama. Makofi kina mama wanaweza. Haya, baada ya hapa leo heshima yafanya utambulisho haraka haraka kwa sababu ya muda. Naomba nianze kutambua uwepo wa mabalozi wote wa kata ya Mahina. Naomba tupunge mkono tusalimie. Naomba
Tumeshakaa na kupitisha jina la mgombea wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Wakina mama oye! Hivyo hatuna mgombea mwingine ambaye tutakayempendekeza kwa sababu hata fomu tutakayotengeneza ni moja. Mama Samia oye! Nani kama Samia? Lakini uchaguzi huo ni 25. Tunafikaje 25? Ni lazima tutengeneze msingi wa kufika 25. Na msingi wa ili tufike ni lazima tuanze na serikali za mitaa. Bahati nzuri wameita hapo, kuna mwenyeviti wa serikali za mitaa. Ina maana ndio uchaguzi uliopo mbele yetu. Hivyo ndugu zangu, wakina mama, akina baba, ninawaomba, tuna vijana wengi sana ambao wamemaliza darasa la 7 miaka 4, 5, 3, wamefikisha umri wa kupiga kura, lakini hawajui kama kweli wanahitajika kupiga kura. Nyinyi kama wazazi, upande wa baba na wakina mama, ni vizuri kuwakumbusha vijana wetu, kuwaelekeza wakajiandikishe katika daftari la kupiga kura, ili tutakapoteua viongozi wetu au wagombea wanaosimamia kwa upande wa CCM waweze kupigiwa kura na mwisho kupata kura kwa kishindo. CCM oye! Kuna watu wengine ambao wamehama kutoka sehemu moja kuja sehemu nyingine, nao wasisahau kwenda kujiandikisha ili wawe na sifa ya kupiga kura.
Ndugu mgeni rasmi, sisi kata ya Mahina leo siku yetu ya historia, tunafurahi sana uwepo wako, tunakukaribisha sana. Tangu saa 8 mchana tuko hapa. Tulivyosikia ujio wako tukasema sisi tunakuja kuliamsha dude, na kwa kweli kabisa tumetisha. Tujipongeze sana wananchi wa Mahina.
Mwanzo huu aliotupa MNEC na aliotuonyesha MNEC umeibua chachu ya kuhakikisha kwamba sasa tutakuwa na ofisi nyingi za matawi, lakini tutakuwa na ofisi nyingi za kata ambazo zitakamilika. Kwa hiyo msaada huu unayo tija kubwa na lengo lake kubwa kama ulivyoona tumesema ni kuimarisha chama ngazi ya kata na matawi ili kuhakikisha kwamba chama kinapokuwa na ofisi ni tafsiri sahihi kwamba chama kina watu na watu wako kazini muda wote, na hapo ndipo tunapoweza kuendelea kutembea kifua mbele kwa kunadi ilani ya uchaguzi. Lakini hata tunapokwenda kwenye uchaguzi, wagombea wa CCM wana eneo lao madhubuti na imara la kwenda kuomba na kuchukua fomu na kusaini.
Ulizana Luchelele kuna nini? Ona sisi tunawajibu Luchelele tuna kikao jamaa. Wape huyo Tundu Lissu mbona yeye kuulizana CCM kuna nini? Ona sisi tunawajibu CCM tuna umoja jamaa. Wape wenzetu wa Burundi. Ndugu MNEC, umepiga pale pale kwenye mshono. Mimi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Nyamagana, kilio changu kikuu nafikiri mwenyekiti wa kata hii atakuwa anajua. Luchelele kuwa kata ya kimkakati, hatuwezi kuwa tunaendelea kuishi kwenye ofisi za mabati. Hapa ndipo tumekuwa tunakutana kila siku, na kwa kutambua mchango mkubwa, na naona tayari lori limeshafika, simenti sasa nafikiri imeingia. Tupige makofi kwa lori tafadhali. Ng'ara ng'ara lori ng'ara. Kwa ndugu MNEC, sisi kwa kweli umetusaidia sana.
Kuleta hii simenti na hapa Luchelele kwa kweli tulikuwa tuna viwanja 11 mpaka 12 vipo tayari. Na nafikiri kwa taarifa mwenyekiti alinipatia tayari walishaanza msingi. Si ndio mwenyekiti? Na kama Mneki alimekwisha tuasa mara nyingi kwamba anapenda kuona simenti hii anaitoa ikafanye kazi. Sasa mwenyekiti, kwa jinsi ninavyoona kama tayari eneo la ofisi lipo, hatutakiwi kuchelewa. Na ofisi hii tutakayojenga ya chama inatakiwa iwe na ofisi ya mwenyekiti, iwe na ofisi ya katibu, iwe na ofisi ya mwenezi, iwe na ofisi ya jumuiya ya wazazi, iwe na ofisi ya jumuiya ya kina mama, iwe na ofisi ya jumuiya ya vijana. Tunataka tunapokuwa tunakuja hapa, kila idara iko ofisini na kazi zinaendelea. Hapo vipi?
Kuna viongozi wa Nyamagana na Luchelele mpo bega kwa bega kama jina la mwenyekiti wenu Peter Bega, kwa kushirikiana vizuri sana. Hongereni sana. Mheshimiwa Manguzo atamwaga sementi kata zote 18 za Ilemela na Nyamagana kwa maana ya kata zote 18 za Nyamagana, na muda si mrefu hapa mtaliona lile ligari kubwa kabisa la njano linaitwa Manguzo litaleta hapa mifuko 40. Manguzo oye!
Kwa majina ninaitwa Witness mwana wa Kusaga, mke wa Makale, mjane mwenye mvuto, mwenyekiti wa wanawake wilaya Nyamagana, aka Miss Nyamagana. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wanawake ndiyo nguzo kubwa ya Chama cha Mapinduzi. Niongeze nisiongeze? Mwanamke akipenda amependa kweli. Wanawake wanakipenda Chama cha Mapinduzi. Niseme nisiseme? Mwanamke akiamua Chama cha Mapinduzi hakitatoka madarakani kamwe.
Hatutakuangusha. Simenti hii tutaifanyia kazi, na hata hapa Luchelele bado hawana ofisi ya kudumu ya kata. Kwa hiyo inawezekana ukawa mwanzo mzuri kwa sisi, kwa maelekezo ya mwenyekiti wetu wa wilaya, kuhakikisha basi na Luchelele inakuwa na jengo zuri ambalo litakuwa imara na litaweka taswira nzuri ya Chama cha Mapinduzi katika ukanda huu.
Ndugu zangu, ni jukumu letu kujiandikisha na kuwashawishi vijana wajiandikishe, na waliokuwa wamepoteza kadi wafanye hivyo hivyo, na watu wengine ambao wamehama kutoka sehemu moja kuja nyingine, na wenyewe watakiwa wajiandikishe. Swala ambalo limeleta mimi hapa ni kwa minajili ya kuja kukabidhi mifuko ya simenti. Hii mifuko ya simenti haikushuka tu kutoka mbinguni. Kuna mtu ambaye ameiomba, na ndio maana leo mimi niko hapa. Na si vibaya sana nikimsimamisha mtu ambaye aliniomba. Mbunge, simama bwana. Hongereni sana vijana, hamasa wako vizuri. Ndugu zangu, CCM itajengwa na wana CCM, lakini itajengwa na wenye moyo. Nimeona ndugu zangu hapa wenye viti wa serikali za mitaa wamejitolea, yaani hiyo imenihamasisha sana, na naamini siku nikija hapa tutaondokana na jengo hili. Jengo hili ni aibu, mtu akikwambia kwa hii ndio ofisi ya Chama cha Mapinduzi, ni lazima ufikirie mara mbili mbili, lakini tunakokwenda ni kuzuri sana. Mama Samia oye! Mimi kama mfuasi, kama mneki wa taifa ambao ni msaidizi wa karibu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza amenituma niwape salamu, anawasalimia sana na anawapenda sana. Kama ninavyosema, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mara ya pili kufika katika eneo lako. Eneo la kwanza nilikuja na nilikuwa namwakilisha mwenyekiti wa taifa Dr. Samia Suluhu Hassan, na katika kata hii alitoa Zawadi ambayo ilikuwa ni milioni 10, nafikiri ulikuwepo. Kwa hiyo Mama Samia anawapenda sana, tumpigie makofi, tuinue mikono. Mama Samia oye! Nimemsimamisha mbunge kwa sababu siku nilivyokuja ndio alileta ombi la kuombea kata zake mifuko 40 40 kila kata, na jumla katika kata zake alizonazo ni kata 18 ambazo kwa mahesabu ya haraka haraka yeye mwenyewe ametamka hapa ni mifuko 720. Huyu mbunge anawapenda sana kwa sababu wakati tukiongea alikuwa peke yake na mimi nikawa nimemkubalia, lakini nilikubali pasipo kujua idadi ya mifuko. Mtu akikwambia mifuko 40 unaweza ukaona ni kidogo, lakini ukija ukajumlisha mifuko unapata mifuko 750. Laiti kama angekuwa na roho mbaya hawapendi, angeweza kuwaletea hata mifuko 200. Uongo kweli? Na hiyo mifuko mingine 500 angepeleka nako kujua.
Kutoka hapa katika kata ya Mahina, katika ziara ya kukabidhi mifuko 40 ya saruji kwa kila kata, mimi